Karibu NkwabiAcademy.
Wataalamu wa mtaani wanasema kwamba kioo huwa hakidanganyi. Je, unajua ya kuwa yoyote yule unayemwona amefanikiwa alitumia kioo kwenye mafanikio yake? Leo hii naenda kukupa siri nzito ya kwa nini mafanikio hayaji bila kutumia kioo. Kutumia kioo hiki ndipo tunaenda kujifunza hii siri nzito ya watu wote waliofanikiwa katika maisha. So usiondoke kwenye video hii, nisikilize vizuri, hasa wewe ukiwa kijana ambayo na nini, utanielewa. Twende vizuri. Hebu tuanze na swali. Ni namna gani kioo kina asili mafanikio yetu katika nyanja mbalimbali? Namaanisha mafanikio ya kiuchumi, namaanisha mafanikio ya kiimani, namaanisha mafanikio ya mawasiliano, mawasiliano positive baina ya wewe na ndugu zako, baina ya wewe na watu wanaokuzunguka. Naomba unisikilize vizuri. Najua hakuna mtu ambaye ni mshamba wa kioo, hakuna mtu ambaye ni mgeni wa kioo. Kila siku tunakitumia kioo. Kama sio nyumbani kwako, utakitumia kwenye gari, utakitumia kwenye pikipiki, utakitumia kwenye usafiri wa aina yoyote ile. Sasa ulishawahi kujiuliza kwamba ni namna gani kioo kinafanya kazi? Kioo kinafanya kazi kupitia mwanga. Mwanga huu ambao tunauona, huu mwanga wa kawaida, ambapo kwenye huu mwanga kuna kitu kinaitwa reflection of light. Hiki ni kitu ambacho nakitoa darasani. Sasa nataka sasa nikufundishe sasa namna gani kinaleta mafanikio katika maisha yetu ya kila siku. Ninapojitazama kwenye kioo, mfano labda mimi tai yangu haipo sawa, au wewe unapojitazama labda tai yako haipo sawa, unajitazama kwa lengo la kufanya tathmini ya muonekano wako. Upoje? Unaonekana kwa namna gani? Ulivyovaa umepatia? Sasa nilisema kioo kina asili kwa namna gani mafanikio? Kina asili kupitia tathmini. Mafanikio yoyote yale yanahitaji kufanya tathmini, na wapo watu wengi kiukweli huwa hawafanyi tathmini ya mambo wanayoyafanya. Sisemi kwa nia mbaya, lakini ni ukweli kabisa kwamba wapo watu wengi wanafanya mambo yao bila kufanya tathmini. Sasa swali ni kwamba kama utafanya tathmini kwenye mambo yako, je, utajuaje una mapungufu? Utajuaje kuna sehemu unatakiwa uboreshe? Utajuaje ni nani unayetakiwa uzunguke naye? Kwa hiyo lazima tufanye tathmini. Sasa kama tulitumia kioo, maanake hata kwenye mafanikio lazima tutumie nini jamani? Tutumie kioo. Namna gani? Kwenye kioo tuna law moja ambayo inaitwa reflection of light. Kwenye hii reflection of light, law ya kwanza nasema angle of an incidence is equal to the angle of reflection. Chukulia hiki ndio kioo chetu. Hapa ndipo kuna object yetu. Mwanga unaotoka kwenye object unapokuja kugonga kwenye kioo, huu tunaita incidence ray. Unapokuwa unarudi huku tunaita reflected ray. Hapa huwa tuna normal line. Sasa angle ambayo inatengenezwa kati ya normal line na incident ray tunaita angle of incidence. But the angle ambayo imetengenezwa kati ya reflected ray na normal line tunaita angle of reflection. Sasa according to the law of reflection inatuambia hivi, angle of incidence lazima iwe sawa na angle of reflection. Hii kwenye maisha ni kwamba chochote unachokipanda tunategemea matokeo ya hicho kitu yatakuwa sawa na kile ulichokipanda. Sasa kupitia hii law of reflection, ambapo tumeona kwamba matokeo ya chochote unachokifanya ni lazima yawe sawa na mbegu ambayo umeipanda kwenye hicho kitu. Hii inatufundisha kwamba matokeo unayoyapata Ni lazima uyafanyie tathmini. Kwa nini unafanyia tathmini? Kwa lengo la kutafakari njia unazozitumia kama ni salama kwako au si salama kwako. Hapa nazungumzia self assessment, na ndiyo lilikuwa somo letu la leo. Self assessment ni tathmini binafsi. Manake lazima ujifanyie tathmini binafsi katika mambo yako yote unayoyafanya. Sasa kioo kinasaidiaje katika maisha yetu? Kioo kinasaidia kwa sababu ndiyo self assessment yetu, ndiyo njia ya kujitathmini kwetu. Yale unayoyapata yanaendana na yale unayoyafanya? Kama hayaendani, manake lazima sasa utagundua kwamba ni njia zipi za msingi unatakiwa kuzibadilisha au ni njia zipi unatakiwa kuziongeza. Na hii haishii darasani tu, hata Biblia inatuambia. Ukisoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Hagai 1:5 kinasema hivi: basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Lakini ukienda pia katika fungu la 7 kitabu hicho hicho kinasema Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Biblia imesema mara mbili, zitafakarini njia zenu. Maana yake ni kwamba tunapaswa kutafakari njia zetu. Namaanisha mimi, namaanisha wewe unayenitazama, namaanisha rafiki yako, namaanisha ndugu yako. Tunayo haja ya kutafakari njia zenu. Mfano, unapojitazama ukagundua tai yako haipo sawa, pale hautaenda kubadilisha kioo, ila utaweka sawa muonekano wa tai yako. Hata kwenye maisha, ukitumia self assessment hautabadilisha kioo, ila utabadilisha muonekano wa tai yako. Sasa muonekano wa tai yako kimaisha manake ni zile njia unazozitumia katika mafanikio yako. Sasa kama kioo hiki kilikuwa hakidanganyi muonekano wako, na kioo cha mafanikio yako naamini kitakuwa hakidanganyi. Kwa hiyo chukua maamuzi ya kutumia kioo chako cha mafanikio yako kubadilisha mienendo yako kwa lengo la kuleta mafanikio ambayo ni chanya. Piga mahesabu yako yote, tafakari mienendo yako unayoifanya, tumia kioo chako kwa usahihi zaidi ili kutafakari, je, unayoyapanda ndiyo unayovuna? Kama siyo, basi tumia kioo chako kutafakari mienendo unayoifanya. Sasa ndugu yangu unayenitazama leo hii, unapaswa kujiuliza maswali haya. Wewe ni nani? Unapaswa kuwa nani? Unataka kuwa wapi? Una nini na unahitaji nini ili kutoboa maisha? Kwa hiyo hapa nilikuwa naongea na vijana wenzangu, kupitia kioo ndipo kuna maisha. Naomba kuongeza kwamba mafanikio hayaji, ndugu yangu, bila kufanya tathmini binafsi, self assessment. Kwa hiyo nikuombe sana wewe kijana mwenzangu unayepambana leo hii kwa lengo la kutoboa maisha, ni lazima ufanye self assessment katika njia zako unazozifanya. Hivyo nawapenda sana. Kama wewe ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya NkwabiAcademy, nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare nondo hizi kwa mwenzako ili ajifunze zaidi. Hapa ni sehemu tunaposafirisha physics kutoka darasani mpaka mtaani. Naomba twende wote kwa pamoja tuenjoy maisha. Asante sana.